Sawa, tunaendelea kwenye hatua ya mwisho ya Kumepambazuka. Bado tupo pamoja nawe mtazamaji, matumaini yetu. Mimi naitwa Namala Suleiman na hatua ya mwisho na kwenye hatua ya mazungumzo, na leo hii kwenye mazungumzo yetu tuna wageni kutoka wakala wa usajili wa matukio ya kijamii hapa Zanzibar. Tupo nao mimi pamoja na dada yangu Rahila Said Nenge ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano, pamoja na bwana Machano ambaye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria wakala wa usajili wa matukio ya kijamii. Karibuni sana.
Asante.
Wazima kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Sawa, kabla hatujatazamia yale ya ambayo mkuja nayo leo hii na mada kuu ikiwa ni dhana ya uhakiki na matokeo yake. Wakati nadhani ilikuwa ni awamu ya 8, anaingia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Masudi, mmoja kati baada ya kuteuliwa tu, sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenu, aliwatembeleni nyinyi kama watu wa kwanza, na kuna maagizo mengi sana aliyaacha pale kuhakikisha kwamba vyeti na mambo mengine mengine ufanisi unakuwa mkubwa. Kwanza niwapongezeni.
Asante sana.
Nawapongezeni kwa maana kwamba kule kujipambanua kwenye kila wilaya naona vile ofisi zenu mfanano.
Yes.
Pale mmejua kujipambanua kama nyinyi kweli ni usajili wa matukio ya kijamii. Hongereni sana kwenye hilo.
Asante sana. Asante.
Tukianza kwako Rahila, ni maeneo nyeti sana haya, maeneo ambayo kwenye makuzi yetu ya kila siku vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya ndoa vimekuwa ni vitu muhimu sana sana sana. Pala popote utakutana navyo, wala havikimbiliki. Mtazamaji angetamani kufahamu utaratibu wake upo vipi wa upatikanaji wa hivyo vyeti vyenyewe vya kuzaliwa. Tuanzie hapo.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Kama hapo awali ulivyozungumza kwamba vyeti vya kuzaliwa ni sosi ya kila kitu pamoja na vyeti vya ndoa. Lakini sasa hivi vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya ndoa vina utaratibu tofauti, lakini upatikanaji wake utakuwa una njia mbili, nazo pia ni tofauti, kwa sababu kuna usajili wa ndani ya wakati wa vyeti hivyo vya matukio yote, ikiwa cheti cha kuzaliwa, cheti cha ndoa, cheti cha kifo, cheti cha talaka na hata vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, kuna njia mbili vya kuweza kuvipata.
Ndio.
Tukiangalia kwanza, kuna njia ya ndani ya wakati. Njia ya ndani ya wakati, mfano kwa cheti cha kuzaliwa, ni pale ambapo mwananchi atapojifungua ndani ya muda wa siku 42 anasajiliwa ndani ya wakati.
Okay.
Hawa ni wale zaidi ni wale ambao wanajifungua katika hospitali labda za wilaya ama nyumbani, baadaye akaripoti kwa sheha ndani ya siku 42. Kwa hiyo pale inakuwa tayari atapata usajili wa ndani ya wakati, yani usajili wa awali.
Ndio.
Na kutokana na juhudi za Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, rais wa awamu ya 8, ameimarisha zaidi huduma zetu kwa kutuimarishia mifumo ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa, hali ya kuwa sasa hivi tuna uwezo, kama ingelikuwa hatuna utamaduni wa kutoa majina baada ya siku 7, lakini sasa hivi tungeweza kusajili na pale pale baada ya kushakuzaliwa tu ukapewa cheti cha kuzaliwa.
Ndio. Ndio. Cheti chao.
Lakini sasa tamaduni za Kizanzibari mpaka tufike nyumbani kwanza tukajadiliane mtoto tumpe jina gani, Tena hapo ndio unakwenda kufuata process za kuweza kupata cheti cha kuzaliwa.
Jina gani? Ndio.
Utaratibu wake wa usajili huo, mama akishakujifungua pale pale hospitali anasajiliwa kwanza.
Ndio.
Akishakumaliza kusajiliwa anarudi nyumbani na kuweza kutafuta jina la mtoto, na baada ya hapo ndo anafika katika ofisi zetu za wilaya. Katika wilaya tofauti tupo, kwa maana wakala imejitahidi kujigawanya, kila wilaya tupo.
Kujigawanya.
Kwa hiyo ukitoka tu hospitali unao uwezo wa kwenda katika kituo cha wilaya na ukaweza kupata cheti cha kuzaliwa ambacho hicho cha ndani ya wakati. Na wale ambao wanaozaa nyumbani, ikiwa amejisajili ndani ya wakati, ndani ya siku 42, nayo pia hali ndio hiyo hiyo, anaripoti kwa sheha.
42.
Baada ya kushakuripoti kwa sheha, kuna kipande kile kama cha hospitali mzazi anakuwa anapewa kwa ajili ya kufanya usajili wa cheti cha kuzaliwa. Na hata bei nazo pia zinakuwa zinatofautiana, ikiwa ndani ya siku 42 au mpaka siku 90 wanalipia shilingi 2500. Lakini baada ya hapo, baada ya siku 90 kuja juu, hata kama utakaa miaka 70 utakuwa unalipia shilingi 7000. Usajili ukiwa umefanyika ndani ya wakati, yani ule usajili wa awali umeupata ndani ya wakati.
Okay.
Tukija kwa upande wa pili wa shilingi, yani usajili wa nje ya wakati, kwa upande wa hichi cheti cha kuzaliwa, Usajili huu mara nyingi unatuathiri wananchi, yani unawaathiri wananchi wale ambao wanozaa majumbani lakini baadaye hawaendi kuripoti kwa masheha.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu anazaa akisha kujifungua anakaa pengine miaka 7, mtoto hana cheti cha kuzaliwa, hana chochote, hana uthibitisho wa aina yoyote. Pale ambapo pengine mtoto anataka kwenda kuanza darasa la kwanza ndipo anaanza kutafuta vyeti.
Vyeti.
Kwa hiyo hapa mimi kwanza naweza kutoa wito kwa wananchi kwamba baada ya kusha kujifungua tu mwananchi aripoti kwa sheha ili aweze kupatwa kile kistakabadhi ambacho tunaita kitangazo kile cha kizazi hai. Anapatiwa kile ambacho kile ndio kinachothibitishia kwamba ni kama ni usajili wa awali unaanzia pale, na baada ya hapo anakuja kwenye vituo vyetu kwa ajili ya kupata vyeti vya kuzaliwa. Sasa asipofanya vile, sasa ndio kutakuwa kuna utaratibu mwingine sasa ambao umepangwa kisheria kuweza kuufuata, kwa vile ni kazaliwa Zanzibar, tukio limetokea Zanzibar, kwa hiyo ana haki ya kuweza kupata cheti cha kuzaliwa.
Okay.
Lakini ikiwa vinginevyo, mfano kazaliwa Tanzania bara, alafu pengine kazaliwa katoka hapa mama akaenda pengine kikazi kule, akaenda akajifungua, baada ya kusha kujifungua tu akarudi huku, pengine 40 ile ile karudi huku, akawa anataka cheti cha kuzaliwa huku hapa, hicho kitu kinakuwa hakiwezekani, ambalo ni tatizo sugu kwa wananchi wetu hapa. Tuna kelele nyingi sana kwa wananchi kwa maana mtu kazaliwa wapi bara, kazaliwa Arusha, kazaliwa Mwanza, lakini cheti analazimisha lazima afanywe hapa Zanzibar.
Sawa, umeniwahi hapo Baada apate hapo.
Hicho kitu hakipo.
Madam Rahila, tukibaki hapo hapo, yule ambaye amezaliwa hapa, sijui utakuja huko mbele, lakini wacha tu nigusie hapa nisije tukapitikiwa. Mtu amezaliwa hapa hapa lakini hawapo kwenye ndoa. Hii nasikia nao ni changamoto nyingine.
Okay.
Au mnakuwa mnawasaidia vipi?
Nao pia wana haki hii. Mada ya kwamba mtoto wa nje ya ndoa itazungumzwa kisheria zaidi na mwanasheria, yupo mwanasheria hapa, maana itabidi aingie katika masuala ya hati za viapo zieleze kwa wao wanasheria.
Na mwanasheria Linoti tutakuja kwako. Hati
Kwa hiyo atalielezea kiundani kabisa swala hilo la mtoto wa nje ya ndoa.
Okay. Tuendelee.
Sisi tuendelee na hii usajili huu wa nje ya wakati kwa yule ambaye amejifungua lakini baadaye hakuripoti kwa sheha wala hakuripoti sehemu nyingine yoyote, kwa maana hana uthibitisho wa usajili wa awali.
Usajili. Ndio.
Kwa hiyo tulifikia kwamba mtu amezaa pengine Arusha au Mwanza, sijui amezaa Tanga pengine, baadaye ndani ya 40 kaja zake hapa. Kwa hiyo mtu kama yule inakuwa ndo hawezi kupatiwa cheti cha kuzaliwa, isipokuwa anatakikana arudi sehemu ambayo aliyozaliwa, ndiko kunako usajili wake, ndiko ambapo kunako kumbukumbu zake za usajili. Kwa sisi kwetu hapa Zanzibar tunasajili tukio ambalo limetokea hapa hapa Zanzibar, ikiwa Unguja ama Pemba tunasajili hapa, lakini ikiwa nje ya hapo hatusajili, kwa sababu kuna mamlaka maalumu ambayo inaitwa RITA, ndio ambayo inatoa vyeti vya kuzaliwa kule.
Sawa. Kwa upande wa viambatanisho ambavyo natakiwa upate kwa cheti cha mtoto cha kuzaliwa, kuna kwa viambatanisho ambavyo unatakiwa uvilete. Unaweza kututajia hapa, maana hapo kuna changamoto nyingine.
Asante mtangazaji. Kuna viambatanisho ambavyo vinavyohitajiwa kwa ajili ya cheti cha kuzaliwa, lakini nayo pia mgawanyo wake uko tofauti, kama vile kwamba tulivyozungumza kuna njia mbili zile za usajili wa ndani ya wakati na nje ya wakati.
Cheti cha kuzaliwa. Njia mbili, Na nje ya wakati.
Ikiwa ndani ya wakati, mara nyingi mama mjamzito anapofika hospitali tu, kitu cha mwanzo anachoambiwa kwamba lete kitambulisho cha Mzanzibari, tunataka cheti cha ndoa, gamba lake lile la kliniki ambalo ndio la ujauzito tayari ndilo ambalo ndivyo ambavyo, na pamoja na vitambulisho cha baba na cha mama vya Mzanzibari, ama inawezekana hata kama itakuwa leseni, isipokuwa majina yawe yamelinga yako sahihi.
Yeah. Mfano.
Sasa sisi tunafuata zaidi ule usahihi wa majina, isije ikaleta mzozo katika kutengeneza vyeti. Kwa hiyo kinachotakikana ni kitambulisho cha Mzanzibari mkazi cha baba na mama, gamba la mjamzito, cheti cha ndoa kwa usajili wa ndani ya wakati, wale ambao wanauza hospitali, lakini hata na wale ambao wanaokwenda kuripoti kwa sheha mapema, wale wanaopata ule usajili wa awali, pia vitakuwa viambatanisho vyao ndio hivyo hivyo.
Wa ndani ya wakati.
Lakini kwa wale ambao wa nje ya wakati, hapa itakuwa ndio una utaratibu mwingine zaidi ambao huu unakuwa ni wa kisheria zaidi. Vitakuwepo viambatanisho kama hivyo hapo, lakini kule katika ndani ya wakati kinaambatanishwa na kile kistakabadhi ambacho wanapewa hospitali, kinaambatanishwa pamoja.
Umepata hospitali.
Hasa kwa hawa nje ya wakati na kwa hawana kile kipande cha hospitali, lakini nao pia kutakuwa kuna utaratibu wao maalum.
Kupata. Okay.
Kwa hiyo Ukizingatia sasa hivi kama tulivyokuambia kwamba serikali ya awamu ya 8 imeimarisha mifumo. Sasa hivi usajili umo ndani ya online, ndani ya mtandao, na hususan kama hichi cha kuzaliwa cha nje ya wakati, ukiingia online katika mtandao wetu wa zcsra.go.tz kuna fomu za maombi ya birth registration, yani ya usajili huo wa nje ya wakati.
Online, okay. Usajili wa nje ya wakati. Okay. Tuja kwako mwanasheria Bwana Machano. Dhana ya uhakiki ya vyeti inakaa vipi? Nyinyi mnaitambua vipi kama wanasheria?
Asante. Tunaposema uhakiki au dhana ya uhakiki ni kitendo cha kufananisha au kuona usahihi wa taarifa baina ya taarifa ambayo ipo ndani ya cheti au ile hard copy ambayo mwananchi anayo na taarifa ambazo zipo kwenye kumbukumbu ambazo zipo ndani ya ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii. Hiyo ndio dhana ya uhakiki, ambapo mwananchi mwenyewe anatakiwa afike kwenye ofisi zetu za wilaya ambayo ipo karibu naye au ambayo anaishi na kopi au nakala ya cheti chake cha kuzaliwa kwa lengo la kwenda kuhakiki ili kufanya comparison ama usahihi wa taarifa baina ya kile cheti ambacho anacho na kile au zile kumbukumbu ambazo zipo ndani ya rejista ya vyeti vya kuzaliwa liliyopo Mambo Msike au kwenye ofisi za wakala wa usajili wa vyeti vya kuzaliwa.
Kwa nini mmefanya hivi?
Moja ni matakwa ya kisheria ambapo sheria namba 3 ya mwaka 2018, sheria ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, kwenye kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza D kinatoa mamlaka kwa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kuhakiki taarifa zote za matukio ambayo yamesajiliwa kwenye ofisi hiyo, ambapo miongoni mwa taarifa hizo ni taarifa za vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo haya ni matakwa na ni maelekezo ya kisheria. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kujua usahihi wa taarifa zake anapaswa kuhakiki, na ili hakiki afike ofisi zetu za wakala ili hiyo kazi iweze kufanyika.
Matokeo yake ni yapi?
Asante. Wakati tunahakiki kuna matukio mawili ambayo tunaweza tukayaona. Moja, tunaweza tukagundua taarifa zile ambazo zipo ndani ya cheti au kopi ya cheti ambacho yeye kakiwasilisha zinatofautiana na taarifa ambazo zipo kwenye kumbukumbu za ofisi. Moja. Lakini la pili ni kuwa sahihi baina ya taarifa ambazo yeye kaziwasilisha kwenye cheti chake na taarifa ambazo zipo kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo mara nyingi huwa yanajitokeza, na ikiwa ni sahihi, kazi inayofanyika ni kupiga mihuri miwili. Muhuri mmoja ambao umeandikwa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii na muhuri wa pili ni ambao umeandikwa certified to be true copy, kuonyesha hiki ni cheti sahihi kilichohakikiwa kutoka katika kumbukumbu ya asili au ya mwanzo. Lakini pia unaweka na saini ya afisa nyaraka pamoja na afisa usajili, kunakuwa na saini mbili. Sasa mamlaka nyingine ambazo wanaenda kutumia pengine hicho cheti, wakiona tu kuna hiyo mihuri na kuna saini, wanajua kwamba hichi cheti kimehakikiwa na wao wana mamlaka wa kukitumia kama ambavyo pengine mmiliki ameomba kitumike. Yes.
Kwa tafsiri nyepesi ni kama mnahakiki kubaini vyeti ambavyo havikuwa na uhalali.
Ni kweli, na tumegundua kwamba hapo zamani au hizo siku za nyuma vyeti vingi havikuwa sahihi, vilikuwa ni vyeti feki ambavyo vilitokana na changamoto za wakati huo, lakini kwa sasa changamoto hii tunaiondoa kwa kuhakiki vyeti vyote ambavyo watu wanavyo, na ndio maana huwa tunahimiza watu hasa wanafunzi kuhakiki vyeti vyao kabla kutaka kuvitumia labda kuomba vyuo au kuomba mikopo, ili taarifa atakazozipeleka kwenye hizo mamlaka za vyuo au mikopo au bodi ya mkopo ziwe ni sahihi na ambazo zitakuwa zipo ndani ya mamlaka yetu. Yes.
Okay, sasa tukirejea kwako Bi Rahila, mtu ambaye amezaliwa nje ya nchi utaratibu wake ni upi? Unaingia kwenye ile maelezo yako ya awali, mzaliwa nje ya nchi lakini Mzanzibari, cheti inakuwa vipi upatikanaji wake?
Okay. Asante mtangazaji. Kama tulivyozungumza awali, ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii inasajili matukio ambayo yametokea Zanzibar tu, Unguja ama Pemba. Ikiwa nje ya nchi, usajili unakuwa ufanyike huko huko.
Hata mkitaka kuhakiki na nyinyi au baada mjakuwa na mifumo hiyo ya kitaalamu ya kuhakiki, Iko cheti mkajiridhisha.
Yes, kwa niongezee hapo alivyosema madam ni sahihi, lakini nyongeza yake ni kwamba ikitokezea mwananchi amezaliwa nje ya Tanzania, mathalani wengi Wazanzibari wengi wanakuwa wanaenda masomoni, bahati nzuri pengine mwenza wake yupo kule au aliwahi kumfuata na akabahatika kupata mtoto na akapata cheti cha kule, lakini baada ya muda kumaliza kule masomo akarudi Zanzibar.
Mm. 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 Mm.
Nini anatakiwa afanye? Anachopaswa kufanya kwa mujibu wa kanuni za usajili za mwaka 2020, anapaswa kuiomba wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kutambua cheti cha kuzaliwa ambacho kimetolewa na mamlaka nyingine ya nje ya Tanzania, na anaandika barua kwa mkurugenzi mtendaji akiambatisha na kile cheti ambacho kimetolewa na ile mamlaka ya nchi ya nje, akiambatanisha na nakala ya vitambulisho vya wazazi wake. Kazi ya wakala hapa ni kujiridhisha hichi cheti ni sahihi. Kikiwa ni sahihi, wanapaswa kutoa barua kuonyesha kwamba cheti hichi ingawa kimetolewa na mamlaka ya nchi nyingine, lakini serikali ya Zanzibar inakitambua.
Mm.
Na huwa tunatoa barua ambazo zinaitwa recognition letter, barua za utambuzi ambazo zinatambua cheti ambacho kimetolewa na mamlaka nyingine nje ya Tanzania.
Barua za utambuzi. Mm. Mm. Kwa hiyo bwana sheria kwako linakuhusu hili. Kumekuwa na utaratibu, wananchi wengi wanalalamika wanapokwenda kufanya usajili wa awali wa vyeti vyao, majina yanakuwa yanakosewa, na wengine wanasema ni shida tena kurejea tena kuja kufanya mabadiliko hivi na hivi. Nini kinachopelekea kukosewa kwa vyeti vilivyokuwa vingi? Nyinyi mpo jikoni kule mnaweza kutambua hilo. Kabla sijaja kwenye swali langu la msingi ambalo nilikuwa nataka kufahamu pia utaratibu wa kuomba marekebisho ya taarifa ambazo zimekosewa.
Okay.
Umenifahamu? Lakini naomba swali langu la kwanza liwe hilo. Kwa nini vyeti vikosewe?
Nzuri sana mwenyekiti, kwa swala ambalo watu wengi huwa wanaliuliza, kwa nini vyeti vikosewe?
Vikosewe, yes.
Hii dhana kwanza kwa kipindi hichi imepunguka kwa kiasi kikubwa, na imepunguka kwa sababu mama mjamzito anapoenda tu hospitali, wahudumu wa hospitali wanamuelekeza kufika pale na vyeti au vitambulisho vya baba mtoto na mama wa mtoto, ili kuepusha hizi kosa kosa ambazo zilikuwa zinatokea kabla. Kwa hiyo jibu lake ni kwamba majina au baadhi ya taarifa zilikuwa zikikosewa kwa sababu baadhi ya wananchi hawakuwa wakiwasilisha vitambulisho vyao wakati wa usajili wa awali. Kwa mfano, anaweza kwenda hospitali, anaulizwa, niambie jina sahihi la babako au mama yake. Majina haya kwa mfano anaitwa Asia, lakini mwandishi akamwambia nipe kitambulisho chako, akawa hana. Mwandishi akaandika Asia vile vile, lakini wakati anaenda kukamilisha usajili kumbe ni Asia, ni Asia badala ya sio Asia.
Sio Asia.
Lakini kungekuwepo kitambulisho, maana angeweza jina lake kulihakiki pale.
Angehakiki mwenyewe.
Kwa hiyo hili lilikuwa linapelekea changamoto, na ndio maana sasa hivi hospitali hata masheha nao wanajitahidi, wanawaagiza wanandoa kuwasilisha vitambulisho ili taarifa zitakazoandikwa ziwe kama kilivyo kitambulisho cha muombaji.
Okay. Utaratibu huo kufanya marekebisho unakuwa vipi kisheria hasa?
Asante. Kwa mujibu wa kanuni ya 40 kwenye kanuni zetu za usajili, mtu yeyote anaweza kubadilisha taarifa kwenye cheti chake cha kuzaliwa, na utaratibu ulioelezwa anapaswa kuomba kwa maandishi kwa mkurugenzi mtendaji, na kwenye barua yake ile anaambatanisha vitu viwili. Moja ni hati ya kiapo ambayo ataonyesha anaapa na kuthibitisha ile taarifa ambayo anataka yeye iingizwe kwenye cheti cha kuzaliwa, kwa kuonyesha iliyokuwepo sasa hivi sio sahihi na ninayotaka mimi ni sahihi ni hii, na anaapa kuthibitisha usahihi wa taarifa hiyo. Lakini kitu cha pili ni kuwa na kielelezo ambacho kinaenda kusapoti ama kukubaliana na kile ambacho amekiapa. Kwa mfano, anaweza kuwa anasema jina la baba hili silo, limekosewa, lilikuwa ndilo hili. Kwa hiyo lazima atuletee cheti cha baba au kitambulisho cha baba, au kama baba inaweza ikatokea changamoto, baba hana cheti cha kuzaliwa, hana kitambulisho. Wako baadhi ya wazee hawana chochote. Tunachokifanya, anatuletea cheti cha kuzaliwa cha ndugu yake ambaye amezaliwa baba mmoja, ili kuonyesha, je, hichi anachokisema ndicho na wenzake ambao wana vyeti vingine wameandikwa hivyo. Kwa hiyo akituletea kiambatisho kile ambacho kitakuwa kimesapoti hati ya kiapo na barua yake ya maombi, basi kinachofanyika hapo ni kumruhusu akafanye malipo ambayo ada yake ni 20,000 tu, analipa, na baada ya hapo sisi tunaenda kumbadilishia na kumpa cheti kipya kitakachokuwa na majina sahihi. Lakini wengine anaenda kubadilisha jina la kwanza, hilo ambayo kanuni ya 41 inaruhusu. Mimi leo naitwa Machano, kesho nikasema acha niitwe Mohamed. Sheria inaniruhusu kufanya hati ya marekebisho, hati ya mabadiliko ya jina ambayo tunaita deed poll. Naenda mahakamani au namtafuta mwanasheria ambaye ana leseni hai, ananiandikia hii hati ya kubadilisha jina na iwasilisha kwenye ofisi za wanasheria pale Mazizini chumba 124 kwa hatua za marekebisho. Na hii hati ya kubadilisha jina haiambatanishwi na kitu chochote, kwa sababu hili jina ni mali yangu mimi. Kwa hiyo nikiamua kulibadilisha, hautakiwi kuniambia nipe kielelezo kwa nini unabadilisha jina, kwa sababu ni mali yangu, sihojiwi, ni matakwa yangu.
Ni matakwa yangu.
Kwa hiyo ninachotakiwa pale mwanasheria aniruhusu kwamba amruhusu kwa kutoa maelekezo kwa afisa nyaraka kwamba afisa nyaraka, endelea na hatua za kubadilisha jina hili la mwanzo la muombaji, na baada ya kulipia, na hapa ada yake ni 30,000. Kuna tofauti kidogo, nikibadilisha jina langu mimi basi ada yake ni 30, lakini ikiwa ni la mama au la baba au taarifa nyingine ni 20,000 na hatua zinaendelea. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao huwa tunautumia.
Sawa. Madam Rahila, cheti kimepotea, nafanyeje? Nao ni miongoni mwa kesi nyingi sana. Utaratibu wa kuuisha cheti ambacho kimepotea na sikuwa na kopi yake.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Cheti kinachopotea kawaida katika wakala wa usajili wa watu wa kijamii kuna sehemu ya nyaraka tunakuwa tunahifadhi kumbukumbu.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama unajua kwamba akazaliwa pengine tangu 1905, kumbukumbu yake ipo. Kwa hiyo kama akapoteza cheti, cheti kipo kinapatikana, isipokuwa kuna utaratibu tu unakuwa unatumika. Utaratibu unaotakikana kwamba aripoti kwanza kwa sheha wake, akachukue barua sheha. Baada ya hapo anakwenda kituo cha polisi cha karibu naye, akachukua barua ya polisi. Maana pengine inawezekana pengine kimeokotwa pale pale, anaweza akakipata. Au kama kitakuwa hakijapatikana pale, kwa hiyo anachukua barua ya sheha, barua ya polisi. Baada ya hapo anakuja katika vituo vyetu vya wilaya na kuweza kutafutiwa kumbukumbu yake na kulipia. Analipia ada ya shilingi 4,000.
Yes.
Ada ya shilingi 4,000 ili kuweza kupatiwa cheti kipya. Na pia la asijaka complain, vyeti vinavyotoa sasa hivi ni vile vidogo vya kwenye system na sio vile vya zamani vya kupiga typewriter.
Kidogo. Unaweza kutusaidia hili la baba hana cheti cha Mzanzibari wala cha Mtanzania, huyu anasaidiwa vipi kisheria?
Ni kweli na wapo wazee wa aina hiyo, na imekuwa changamoto hasa kwa wale ambao wamefika miaka 70 wanahitaji kupewa ile fedha ya kinua mgongo ama ile ya Mheshimiwa Rais, lakini hana hivyo vielelezo.
Kiinua mgongo.
Lakini tunachomshauri kwanza, ikitokezea mzee hana chochote kati ya hivyo, basi kama miaka yake ni kuanzia 70 na kuendelea, basi tunamshauri afanye kitambulisho cha Mzanzibari. Na ili kufanya kitambulisho cha Mzanzibari, basi kwanza awe na barua ya sheha ambayo itamthibitisha yeye ni mkazi wa eneo fulani. Lakini barua ile ya sheha itakuwa ina kitu cha pili ambacho ni hati ya kiapo. Huyu mzazi au huyu mzee kama ni mtu mzima, lazima awe na hati ya kiapo ambayo itaenda kumthibitisha taarifa zake za kuzaliwa.
Ndio.
Kanuni inaruhusu kwa mzee wa aina hiyo, kama atakuwa hana chochote, basi kutumia hati ya kiapo kama sehemu ya uthibitisho. Ila hati hii ya kiapo, mwenye mamlaka ya kuiapia ni mtu ambaye kamzidi umri yule mzee. Kwa mfano, mtu ana miaka 70, maana yake atokezee mtu mwingine mwenye kuanzia miaka 75 na kuendelea, ambaye anamtambua yule mzee, athibitishe kweli huyu mzee namtambua na taarifa zake za kuzaliwa ni hizi. Kwa hiyo kile hati ya kiapo inatumika kama mbadala wa cheti cha kuzaliwa, na tunamtengenezea kitambulisho akiwa ametimiza masharti yote, na tunampa kitambulisho kile. Lakini kwa wale ambao pengine ni wadogo, kwa maana umri wao ni mdogo, basi tunamshauri atafute kwanza cheti cha kuzaliwa, alafu ndipo aje kwenye kitambulisho cha Mzanzibari. Sasa inaweza kutokea mwananchi anaomba cheti cha kuzaliwa cha mwanawe, lakini yeye mwenyewe hana chochote, wakati kuambatisha kitambulisho cha mzazi ni sehemu ya matakwa ya kikanuni. Kinachofanyika hapo, ikiwa ameshindwa vyote, Basi huwa tunahitaji barua ya sheha kuthibitisha kwamba huyu mzee ama mmoja kati ya wazazi wa mtoto huyo hana uthibitisho wowote wa kitambulisho. Sheha anachukua dhima ya kumthibitisha usahihi wa majina yake. Kwa hiyo sisi tutamsajili mtoto kwa kutumia uthibitisho na usahihi wa jina la mzazi wake baada ya kupokea barua ya sheha yenye kuthibitisha kwamba mzazi huyu jina lake sahihi ni hili.
Okay. Sawa, muda na nyinyi umeshatupa mkono sana sana sana. Madam, kwa ufupi sana, mfumo wa kisasa wa kufanya huo usajili upo vipi? Awali uligusia pale, na unaweza kufanya kuomba maombi ya uhakiki kupitia mfumo huu ambao mmeshauzindua na tunauona tunautangaza sana hapa Zanzibar Cable.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Mfumo wa usajili wa matukio ya kijamii uko vizuri katika simu kwa matukio yote, isipokuwa kwa sasa hivi hii huduma ya uhakiki bado hatujaanza katika mtandao wa simu, lakini matukio mengine yote tunafanya katika simu.
Kwenye system. Okay. Mtandao. Ona mtazamaji bado tazama wakati anaingia vipi, anafanya vipi kitaalamu ili aweze kuona. Japo tangazo lipo, lakini ndio tunashumu na mtazamaji sasa hivi ndio kwanza ndio anatazama.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo unaingia katika mtandao wa kijamii wa zcsra.go.tz. Unapoingia moja kwa moja itafunguka. Ukisha kufunguka, kuna sehemu ile ya maombi, kuna fomu za maombi za aina tofauti tofauti. Kuna fomu ya maombi ya cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati, kuna fomu ya maombi ya cheti cha kifo, kuna fomu ya maombi ya cheti cha nini, kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Kwa maana zitakuja fomu za aina tofauti tofauti.
Kwa uhitaji wako.
Kwa hiyo utakuwa unajaza kulingana na mahitaji yako kama tangazo vile tunavyokuwa tunaonyesha.
Sawa. Bwana Machano, kwa ufupi sana tuligusia na mkaniambia tunijibueni, mwanasheria ndio muhusika. Nje ya ndoa cheti anapata vipi?
Asante. Kwenye kanuni zetu hazijamtenga mtu ambaye kazaliwa nje ya ndoa. Kinachotakiwa kifanyike ni moja kati ya hatua tatu. Moja, mzazi aliyomzaa mtoto yule nje ya ndoa anaweza kwenda mahakama ya kadhi kama ni Muislamu, kwenda kuchagua jina la baba ambaye anataka aitwe yule mtoto wake. Mahakama ya kadhi wana taratibu zao, wakifika na wakijiridhisha ni mtoto wa nje ya ndoa, wanakupa barua kuonyesha mahakama ya kadhi imeridhia mtoto huyu kwenye sehemu ya jina la baba aitwe fulani, kwa mfano Abdallah Abduraufu ama majina yanayofanana na hayo. Lakini kama sio Muislamu anaenda mahakama za kawaida. Lakini njia ya pili, kama itatokezea bwana au mume aidha aliyompa mimba au sio aliyompa mimba, lakini anaona mimi nimeridhia jina langu liandikwe kwenye cheti cha mtoto huyu ambaye kazaliwa nje ya ndoa, basi anaenda mahakamani yeye baba na yule mama, na wanafanya hati ya kiapo. Kiapo cha baba ni kuthibitisha kwamba mimi kwa ridhaa yangu sijamzaa huyu mtoto, lakini nimeridhia jina langu liandikwe.
Okay.
Lakini mama pia anafanya hati ya kiapo kuonyesha na mimi nimekubali baba huyu sio ambaye kanizalisha, lakini nimeridhia aandikwe yeye. Kwa hiyo kutakuwa na viapo viwili ambavyo vyenyewe vitaletwa kwa ofisi ya wanasheria na wanasheria wataruhusu cheti kitoke. Lakini njia ya mwisho, mama mwenyewe ana mamlaka ya kusema mimi majina yote matatu ya mtoto wangu nayatoa mwenyewe, sitaki kumweka yoyote. Kwa hiyo akayatoa, akasema labda aitwe Hamisi Juma Hamisi, na anakuja pale na hati ya kiapo kuonyesha na hapa majina haya nimeyatoa mwenyewe bila kumshirikisha yoyote.
Mwananchi wa kawaida ana uwezo wa kuwashtaki nyinyi ikitokezea mmemcheleweshea kumpatia kitambulisho cheti chake cha kuzaliwa? Ana haki ya kisheria?
Bahati nzuri huwa
Hamjawahi kumchelewesha.
hatucheleweshi. Tunaongozwa na kitu kinaitwa mkataba wa huduma kwa wateja, ambao mkataba huu umeeleza kwa kila huduma ambayo tunaitoa kwa muda gani.
Ndio.
Na huu mkataba ni public document, ni nyaraka ya umma, kwa hiyo ipo huru, mtu anaweza kuitembea nayo na akatuona sisi kwamba mmesema kwenye mkataba wenu mnatoa ndani ya siku 14, na tunajitahidi kutekeleza mkataba.
Ipo huru.
Kwa hiyo
Haijawahi kutokezea hiyo mwananchi kuwapelekeni mahakamani.
mahakamani hatupelekwi ovyo ovyo, isipokuwa tunaweza tukapelekwa kwa kesi moja.
Okay.
Mtu anataka kubadilisha taarifa za jina la baba au mama lote kwa pamoja na akawa hana uthibitisho, sisi tunaweza tukakataa.
Yeye anaweza kwenda mahakamani. Yes.
Sawa, Bwana Machano, kuna mengi sana ya kuyazungumza. Cheti cha kuzaliwa, kuna cheti cha ndoa, kuna vyeti vya vifo, nanyi mnahusika. Nadhani muda nao ni mdogo, leo tukazungumza sana na nimefurahi nyote wawili mna maelezo marefu na yaliyoshiba kweli kweli.
Okay. Yes.
Hongereni sana. Nadhani tutawapatia pia wakati mwingine ili kuja kufikisha elimu kwa jamii yetu.
Asante sana. Okay.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Tuombe uzima na uhai.
Inshallah.
Mtazamaji, tulikuwa tukitazama mada ni dhana ya uhakiki na matokeo yake. Ilikuwa na miongoni mwa wafanyakazi kutoka wakala wa usajili wa matukio ya kijamii. Mambo ni mengi sana. Yule mtu akifariki, wao wanatoa vyeti kule, ithibati zile, kwa kuna mambo mengi. Sasa hivi hata mkikutwanga talaka unapokwenda kwa hakiki kule, kwa kuna vitu vingi, wana majukumu mengi sana wameyabeba, na tuwapongeze chini ya Waziri Masud Mohamed, wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwapushi. Alipokuja kidogo ndo mmeamka. Mwanzo kwa nini mlikuwa mmelala sana? Maana kulikuwa watu wengi sana pekee, ilikuwa ni tutakuja kujibu wakati mwingine.
Wakati okay, sawa.
Nilikuwa naye Rahila Saidi Denge ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano, Machano Machano mkuu wa kitengo cha huduma za sheria, wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, na mwenzangu ambaye tuliamka naye asubuhi hapa ni Shadia Ishaka, lakini pia waliopo nyuma ya kamera na kwenye upande wa uchanganyaji wa matukio hayo yupo Kabir, yupo Suleiman Haji pamoja na Siwazur Omar. Mimi naitwa Namala Suleiman. Wakati mwingine tena tukutane hapa Jumatatu inshallah kheri, lakini kumbuka kesho Jumamosi, Jumapili Malki Shahoran alikuwa hapo kwenye Kumepambazuka ya weekend. Weekend njema na Ijumaa karimu. Jumatatu inshallah kheri tutakuja kuamka pamoja hapa panapo majaliwa yake mwenye manana. Asante wageni wangu na kazi iendelee.
Asante.
Asante, asante.
Asante.